Mwezi Machi zilitoka taarifa juu ya rapa tajiri duniani Jay Z kuuza hisa za mtandao wake wa kimauzo ya kimuziki wa Tidal kwenda kwenye kampuni ya Square Inc kwa dola za Kimarekani milioni 297. Na ilidaiwa kuwa baada ya dili hilo rapa Jay Z atajoin kwenye bodi ya Square Inc kama moja ya viongozi, na huku wasanii ambao walikuwa na share zao Tidal watalipwa fidia na stahiki zao zote. Hili lilikuja baada ya Jay Z kuwa na ukaribu sana na CEO wa Twitter Jack Dorsey mwishoni mwa mwaka jana, napo fununu za wawili hao kufanya biashara juu ya mtandao wa Tidal zikaanza kuvuma. Na Jack Dorsey amekuwa na urafiki wa muda sana na Beyonce pamoja na Jigga, na kuna muda alikuwa akitoa msaada kwenye foundation ya Beyonce ya Be Good Foundation kwa ajili ya kuwasaidia waathirika virusi vya corona mwaka jana. Jack Dorsey na Jay Z mapema mwaka huu waliungana kwa pamoja na kuwekeza pesa zao kwenye kampuni ya Bitcoin kwa ajili ya kuisaidia kampuni hiyo kuweza kuwekeza Afrika. Na baada ya hapo sasa wakaja na hili la kununua hisa Tidal. Square Inc mmiliki ni huyu Jack Dorsey, na dili hilo la dola milioni 297 likukamilika tangu kutangazwa kwake mpaka hapo siku ya jana Ijumaa ya April 30 ilipothibitishwa kuwa Jay Z ameuza hisa za asilimia 80 za Tidal kwenda kwenye kampuni ya Square Inc, dili lenye thamani ya dola milioni 350 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 811. Kwenye dili hili kuna mabadiliko kidogo ambapo Jay Z atajoin board ya madirector kwenye kampuni ya Square Inc, huku CEO wa Tidal Desiree Perez akiendelea kurun shughuli zote za mtandao huo, na wasanii wote ambao wana hisa Tidal kama Beyonce, Kanye West, Madonna, Alicia Keys na Nicki Minaj wataendelea kuwa na hisa zao kama kawaida. Square Inc wameinunua Tidal kwa ajili ya kuongeza wigo upande wa muziki, na kuwa Tidal itakuwa operated kivyake licha kuwa wao watakuwa wamiliki wa asilimia 80 na Jigga asilimia 20. Mtandao huu wa Tidal Jay Z alinunua mwaka 2015 toka kwenye kampuni ya Kiswedish itwayo Icepearl kwa dola za Kimarekani milioni 56, lakini hii leo anauza hisa tena za asilimia 80 kwa dola milioni 350. What a score! Bado anabaki kuwa mmiliki wa hisa za asilimia 20. Huyu ni Jay Z. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.